Twende Jikoni ni siku ya pili ndani ya msimu wa tatu wa Twende Jikoni. Assalamu alaikum my love. Salam ni kitu cha kwanza eh? Sawa kabisa. Kama mnavyojua uko na mimi Chef Z ama Mom's Food, na leo basi nimekuandalia pishi gani? Ukishaona hii utajua kabisa leo ni vyuku hapa ndani. Leo nimekuandalia pishi moja zuri sana linajulikana kama Shepherd's Pie. Hiki ni kizungu kisikutishe sana mwanafamilia wangu wa Twende Jikoni, lakini Shepherd's Pie ni chakula ambacho kinahusiana na vitu vikuu hivi. Tuna viazi pamoja na kuku, lakini kuku tutaenda kutumia kuku kwa sababu nimeamua tu leo kupikia na kuku, lakini unaweza ukapika hivi viazi kwa kutumia nyama yako ya ng'ombe, nyama ya kusaga. Hivyo basi leo mimi nitatumia kuku aina ya fillet ambayo hana mifupa, ni minofu mitupu, na tutakwenda kuandaa hili pishi, na kama nilivyokuambia ingredients ni vitu vikuu viwili, ni kuku pamoja na viazi. Basi kama ilivyo ada yetu, tutakwenda break fupi kidogo tu tuweze kuwa na kinywaji na daftari hapo pembeni na kalamu, na tukirejea tutakwenda kupika. Kama kawaida yetu huwa tunavyofanya, hatuwezi kupika kuku akiwa hivi hivi, lazima tuweze kummarinate. Basi tutakwenda kufanya marination na vitu vifuatavyo. Hapa nina yogurt ama mtindi ambao ni plain. Kama ukipata ile yogurt plain usichukue yenye flavor yoyote. Pia tuna oyster sauce, tuna sweet chili sauce. Mnajua mimi huwa napenda sana hii sweet chili sauce. Kwenye upande wa viungo nitatumia chumvi, kiungo mama. Nitaweka paprika, garam masala na curry powder. Nimechagua hivi viungo vikuu vitatu kwa sababu garam masala na curry powder ni kama umechukua aina zote za viungo kwenye chakula chako. Tutaenda kuweka na vitunguu saumu na black pepper kidogo, na baada ya hapo utakuwa umekamilisha pishi lako la kuku kwa marination. Tutaanza kwa kuweka paprika, tutakwenda kuweka garam masala kiasi, na baada ya hapa nitakwenda kuweka kitunguu saumu kidogo tu, sio sana kwa wingi wa hii nyama yangu. Na pia tutakwenda kuweka pilipili manga, lazima tupate kale kamwasho kadogo. Bila kusahau tutakwenda kuweka curry powder, chumvi pamoja na oregano. Naweka oregano, lakini kama hauna oregano sio lazima uweke oregano. Kwa kama hautakuwa nayo haina shida. Kwa tutaweka. Then tuje upande wa sauce. Tutaanza kwa kuweka sweet chili, tutaweka oyster sauce, tutaweka na yogurt. Hii itaweza kufanya mixture yetu iweze kucombine vizuri kabisa na itupe ladha nzuri kabisa ya viungo katika nyama yetu. Hapa basi nitakwenda kuvaa gloves zangu ili niweze kuchanganya mchanganyiko wangu ukolee kwenye nyama yangu vizuri. Ukubwa wa nyama wa hii kuku nimekatakata sio kubwa sana na wala sio ndogo sana, kama size hii hapa, kwa sababu itapendeza, kwa sababu pishi sana sana la shepherd's pie huwa linapikwa na nyama ya kusaga, lakini leo mimi nimeamua kupika na nyama ya kuku ambayo imekatwa katwa kidogo kidogo. Tubadilishe kidogo hili pishi liwe zuri zaidi na liwe tamu. Kwa hapa tutachanganya nyama yetu vizuri kama hivi. Na baada ya hapa ukishachanganya nyama yako ukaimarinate vizuri, utakwenda kuiweka kwenye fridge ili iweze kukolea viungo. Kwa viungo vyako vitakwenda kuingia kwenye nyama vizuri kabisa, vitakolea. Na kama utapenda unaweza kuongezea na ndimu, ila mimi leo sihitaji ndimu. Kwa tukiweka kwenye fridge, utaacha viungo vyako viweze kukolea vizuri, na baada ya hapo utakuja kurejea kuweza kukamilisha hili pishi lako kwa kuipika. Kwa hapa mimi nitachukua nyama yangu na nitaiweka kwenye fridge. Marination huwa ina take place kwa 30 minutes, 45 minutes, lisaa lizima, usiku, siku mbili, siku tatu, utakavyotaka. Lakini mimi leo nitatumia dakika zangu 25 tu kwa hizo nyama. Kwa hatua inayofuata hapa sasa hivi kwenye kutengeneza hili pishi la leo la shepherd's pie, tutakwenda kuchemsha viazi. Baada ya kuweka nyama yetu kwenye friji iweze kuwa marinated vizuri kabisa na viungo, Hatua inayofuata tutakwenda kuchemsha hivi viazi. Shepherd's pie haina tofauti sana na kitu kinachofahamika kama mashed potatoes, kwa maana ya kwamba viazi vyake wakati unaenda kufanya layering yake lazima viwe na ni viazi ambavyo vimepondwa, ni mashed potatoes. Kwamba hapa nitaweka sufuria yangu jikoni, na baada ya kuweka jikoni kama hivi nitakwenda kuweka viazi vyangu pamoja na chumvi. Hivi viazi tutaenda kuvichemsha mpaka viweze kuiva, na vikishaiva vizuri kabisa tutakwenda kuvitoa na kuviponda ponda. Sasa upondaji hivi viazi tutaponda pamoja na maziwa kidogo tu, vilainishe viwe vizuri. Nimekatakata vidogo vidogo kwa sababu nataka viweze kuiva haraka. Kwa hiyo utakavyopenda, utakavyokata haitakuwa na tabu. Baada ya hapa nitakwenda kuweka chumvi, na baada ya kuweka chumvi nitavikoroga vizuri kabisa. Tutakwenda kuvifunika mpaka pale vitakavyokuwa vimekwiva, na vitakavyoiva tutaanza tu kuponda na kukamilisha hili pishi letu. Wakati tunasubiria hii iweze kuiva, tunaenda sasa tutakwenda kuandaa ile nyama yetu, ama tutakwenda kuandaa ile sosi yetu ya nyama ambayo nilikwenda kuimarinate dakika 25 zilizopita hapo nyuma. Kwa hapa tutahamishia jiko hili linalofuata, na kwenye hili jiko tutaenda kutengeneza sauce sasa ya ile nyama ya kuku. Kwa baada ya hapa tutakwenda kuchukua nyama yetu ambayo tuliiacha iwe marinated vizuri kabisa, na kisha hatua ya kwanza tutakwenda kuweka siagi ama butter kwenye pani yetu, iruhusu iweze kuyeyuka vizuri kabisa. Hapa tutaipika mpaka itakapokauka. Itakapoanza kukauka kabisa ndo nyama yetu itakuwa ipo tayari. Utaikoroga vizuri, lakini sitaifunikia kwa sababu ukiwa unafunikia nyama kama hivi itatengeneza maji maji, na ikiwa unatengeneza maji itatengeneza supu, na mwishowe hutapata kukauka kwa nyama yako. Kwa sababu pia niwakumbushe, nimepika kwa kutumia bata, na ukitumia bata nyama yako huwa inakuwa inachemka, na mimi sitaki nyama ichemke, nataka nyama iive, ikauke, niweze kuitoa na kuihamisha kwenye bakuli. Unaona hapa nimeacha nyama yangu mpaka ikakauka, kwa maana ya kwamba ukifanya hivi haupati sosi yoyote hapa chini. Kwa baada ya kufanya hivi au kufika hii hatua, tutakwenda kuitoa hii nyama yetu tutaweka kwenye bakuli pembeni. Chombo chako kile kile ambacho ulifanyia nacho marination hakina shida. Utaiweka pembeni nyama yako vizuri kabisa, huku unapiga jicho kwenye viazi vyako ambavyo ulikwenda ama ulikuwa umevichemsha, visije vikabondeka na vikaharibika. Kwa hapa tutatoa nyama yetu vizuri kabisa, na baada ya kuitoa hii nyama inapendeza. Unaweza ukaishia hapo ukatengeneza sandwich kupitia hii nyama na ikawa ni nzuri. Hatua inayofuata hapa sasa, tutakwenda kuweka siagi yetu kama hivi, na baada ya kuweka hii siagi tutakwenda kukaanga vitunguu kama hivi. Nitaweka na vitunguu vya spring onions kidogo, tutavikaanga hapa, na baada ya hapo nitakwenda kuweka, wakati hii na hatutasubiri viweze vikabadilika rangi. Kwa wakati huu huu unasubiri vitunguu vyako viweze kulainika, tutaweka na vitunguu saumu ili viweze kuwa caramelized kwa pamoja, viwe na ladha nzuri. Kwa hapa tutakoroga, lakini naomba nikukumbushe kwamba viazi vyangu viko tayari, kwa tutazima jiko na kuviacha hapa, na baada ya hapa tutakwenda kuvichuja. Kwa hivyo tutakoroga kwanza hii vizuri kabisa, Maggi cubes.
Naweka hapo vidonge vyangu vitatu ama viwili, na baada ya kuviweka hapo tutachanganya pamoja na vitunguu vyako, na baada ya hapo tutakwenda kuweka tomato paste. Tukishaweka tomato paste tutakoroga na kuchanganya kwa pamoja, na hapa tutaiacha hii tomato paste iweze kuiva ama kuchanganyika pamoja na hii vitunguu vyetu tulivyovipika hapa. Tukishachanganya vizuri kabisa kama hivi, tutakwenda kuweka either sasa utumie cooking cream ama unaweza ukatumia tui la nazi kama hili hapa. Kwa mimi nimeweka tui langu la nazi na hapa nitalipika kiasi. Nitalipika vizuri kabisa. Sitaweka chumvi kwa sababu tayari zile Maggi cubes huwa zina chumvi. Kwa nitakavyolipika hili tui hapa litabadilika rangi, itakuwa na rangi nzuri, na baada ya hapo tutakwenda kwa kumalizia kuweka kuku wetu, na kisha sosi yetu ama mchuzi wetu wa kuku unakuwa upo tayari. Kwa hapa nitaacha mpaka liweze kukorogeka vizuri kabisa, na baada ya hapa nitakwenda kwa kumalizia kwa kuweka kuku wangu. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, leo tunapika shepherd's pie, kwa maana ya kwamba ni pie ya kutumia viazi mviringo pamoja na nyama ya kuku aina ya minofu, ama tunaiita chicken breast. Wazungu wanaita chicken breast, eh? Sisi tunaita ni minofu ya kuku. Kwa sio lazima utumie chicken breast. Unaweza ukachukua hata yale mapaja ya kuku wako kienyeji ukamngofoa, unajua eh? Na ukapata kitu kama hichi. Kwa hapa tutaenda kudrain viazi. Kwa nitachuja vizuri kabisa na kuviweka kwenye bakuli ambalo tutakwenda kulimash. Kwa viazi vyetu hivi hapa viko tayari. Wakati tunaendelea kusubiri, tutakwenda kuangalia progress ya mchuzi wetu na kwenda kumiminia ile kuku yetu ambayo tuliandaa awali. Kwa utakoroga vizuri kabisa na tutaiacha ichemke ili iwe thick, iwe nzito. Kama unavyoona hapa tayari imeshaanza. Hakuna haja ya kuweka cornstarch kwa sababu mchuzi wetu umeshakuwa mzito. Kwa hapa tutaendelea kukoroga kiasi, tutaacha changanyike kwa pamoja, na kisha baada ya hapa sauce yetu ya kuku inakuwa iko tayari, lakini tunatakiwa iwe thick, iwe nzito. Tayari nyama yetu ama pishi letu la sauce ya ile nyama iko tayari. Kwa tutakwenda kuzima jiko na kuifunikia. Hatua inayofuata sasa hapa ni tutakwenda kuandaa ama kumalizia hizi mashed potatoes zetu. Kwa tutaweka siagi, na baada ya hapa nitakwenda kuweka na maziwa ambayo tayari yamekwisha chemshwa. Kisha tutakwenda kumash. Na mash vizuri kabisa. Hii ndo raha ya kukata viazi kidogo kidogo. Ungekuwa umekata zile kubwa kidogo zingesumbua. Kwa hapa tutamash mpaka itakapokuwa laini vizuri kabisa. Kama una blender unaweza ukatumia blender vikawa vilaini sana, lakini pia kama unaweza kufanya na mkono kama mimi hivi. Kwa kama hapa tayari viazi vyangu vimeshapondeka na tayari vimeshakuwa laini. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kwenda kuassemble. Maengineer wenyewe wanakuambia. Tunaenda sasa kuunganisha hili pishi liwe pishi moja, sasa lifahamike kama shepherd's pie. Baada ya kufanya hivi, viazi vyetu vimeshakamilika. Tutachota viazi vyetu, tutaweka kwenye bakuli lako vizuri kabisa. Shepherd's pie najua directly huwa inaanza na nyama, nyama inakuwa chini. Lakini mimi leo nitaanza na viazi kidogo kwa chini, alafu baada ya hapo tutaweka na nyama yetu kwa juu. Kwa tutaweka vizuri. Vitu vingine sio lazima tufate formula ya pishi husika. Najua tunaharibu pishi, lakini ni ubunifu tu na utundu wako. Kwa tutaweka vizuri, na baada ya hapa sasa tutakwenda kuweka hii nyama yetu kama hivi. Kama una pan kubwa ile itakuwa nzuri, lakini kama pan yako ni kama mimi, hii baking pan, baking bowl na maana haina shida. Kwa tukishaweka kama hivi, tutamalizia na layer ya juu sasa. Tutafunga vizuri kabisa. Kwa hivi mtu anakuwa sio rahisi kujua hiki chakula kimewekwa nini huku katikati. Kama hapa tayari tutaismooth vizuri kabisa. Na baada ya hapa tutakwenda kufuta ile excess ya pembeni. Tutakwenda kuchukua yai letu kupaka tu kiasi, itupe kale karangi fulani hivi, kale karangi ka brownish kazuri kabisa. Muda huo tayari huo umeshaandaa oven yako ama preheat oven yako. Na ukishamaliza hivi tutakwenda kuipa, wenyewe wanaipaga hizi straws hizi, mistari mistari tu. Na mpaka hapa tutakwenda kuiweka kwenye oven yetu.
Tuipe muda wa kama dakika 10 mpaka 15 na kisha shepherd's pie yetu inakuwa tayari imeshakamilika. Hatua inayofuata sasa hivi tutakwenda kutengeneza smoothie ambayo tutaisindikizia hiki chakula chetu kwa siku ya leo. Baada ya kuisha kuweka chakula chetu kwenye oven na tunasubiria kwa muda kama niliwaambia dakika 15 mpaka 10 mpaka 15. Sasa hivi tutakwenda kutengeneza smoothie. Smoothie hii nitatumia maembe, nitatumia ndizi pamoja na raspberry, sio strawberry. Sasa unaweza ukakosa, sasa hivi hatuko kwenye msimu wa strawberry, eh? Lakini kama una strawberry ni sawa. Unaweza ukatumia strawberry na hii smoothie ikawa ni tamu. Kama wewe ni mfanyabiashara wa juisi, ni sawa kabisa kutengeneza hii juice. Kwa hapa tutakwenda kuweka na hizi raspberry na pia tutaenda kuweka ndizi mbivu moja tu au mbili. Baada ya hapa tutakwenda kuweka maziwa. Kama utakuwa utaweka nazi pia ni sawa. Kwa hapa mimi nitaongeza na ndizi nyingine. Na baada ya hapa tutakwenda kufunika blender yetu vizuri kabisa na tutaanza kusaga. Kama itakuwa ni nzito sana tutaongezea maziwa kidogo, lakini kama itakuwa uzito ni ule ambao tunauhitaji hakuna haja ya kuongezea maziwa. Kwa hapa huu ni uzito ambao tunauhitaji wa smoothie. Tutakwenda kuiweka. Na baada ya hapa mimi nitaweka na dressing kidogo tu. Na mpaka hapa smoothie yetu inakuwa tayari imeshakamilika. Mpaka hapa chakula chetu kinakuwa kimeshakamilika. Tutaenda kukifanyia dressing kama tunavyofanyaga siku zote. Na baada ya hapo tutaweka na spring onions kadhaa kwa juu. Kisha nitaweka na pilipili manga kidogo tu kwa juu. Na baada ya hapa pishi letu linakuwa limeshakamilika. Tukutane mezani.